Ya wilaya ya Singida, Mheshimiwa viongozi wote mliopo huku meza kuu, bila kumsahau mwenyeji wetu Mheshimiwa diwani wa Mtinko, ndugu zangu wananchi wanufaika wa TASAF, habari ya saizi? Mambo mambo, heri ya mwaka mpya. Naona tumekuwa na mwaka mwema, si ndio? Mwaka wenye baraka, si ndio? Na niseme tu kwamba tuna mwaka mzuri mno, kwa sababu tumeanza mwaka tukipokea ugeni, tena ugeni wenye manufaa makubwa, ugeni ambao unakuja kuangalia mambo yetu na ili iweze kuweka mambo yetu vizuri zaidi. Kwa hiyo na imani mwaka huu utakuwa mzuri zaidi. Mheshimiwa Naibu Waziri, niseme tu kwamba wilaya yangu imenufaika sana na mradi huu wa TASAF. Wewe umesikia maelezo hapa, taarifa iliyosomwa na mtendaji wa kijiji cha Mtinko imetosha kutoa ushuhuda yale ambayo yamefanyika, lakini pia umeweza kujionea shuhuda ambazo zimetolewa hapa mbele. Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa aliyoifanya kupitia mradi huu wa TASAF. Kwa kweli ungekuwa una muda kama wiki moja hivi tukupitishe kila kaya, unatembelea moja moja unaiona, nadhani ungempelekea Mheshimiwa Rais ushuhuda mkubwa sana. Lakini kwa sababu ya muda wako leo tutakutembeza kwenye kaya chache tu ujionee wewe mwenyewe. Tumemshuhudia dada hapa anayezungumza, ambaye leo anamiliki mgahawa. Niseme wazi kabisa, sio yeye tu, wale wote ambao walipata msaada huu wa TASAF, kwao hii ilikuwa ni ndoto ambayo ilikuwa haiwezekani kutekelezeka. Walikuwa ni watu ambao walikata tamaa, walipoteza matumaini na hawakujua mkombozi wao atakuja kuwa ni nani. Dada huyu amesema sasa hivi anajisikia furaha sana, na ni kweli, kwa sababu sasa wanufaika wote wa TASAF wanaishi katika jamii sawa sawa na wanakijiji na wananchi wengine. Na niseme tu kwamba baadhi yao wameshapiga hatua, wako zaidi ya wanakijiji wengine ambao walivyokuwa. Wamekuwa ni mfano mzuri mno. Ni kwa sababu ya muda, lakini humu katika wanufaika TASAF watu wanamiliki mali za thamani kubwa kupitia mradi huu. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana ambayo wanaweza kuyapata. Kwa hiyo tunaomba katika mpango ambao tunafahamu unaokuja, kuna vijiji 44 havikuwa katika mpango wa TASAF. Tunafahamu kwamba
Shusha hii hapa.
ofisi yako tayari na Mheshimiwa Rais ameshatangaza kwamba wale wote ambao walikuwa hawako kwenye mpango watanufaika kupitia mpango huu unaokuja.
Sawa. Ila sasa usije ukasahau ukaenda ukiweka hivi mguu mmoja chini kakula wewe.
Sisi tungeomba sana kwamba katika utekelezaji wa mpango huu halmashauri hii iwe miongoni mwa halmashauri za kwanza. Nasema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu kumekuwa na hoja nyingi za wananchi, na hasa wale ambao hawajaingizwa kwenye orodha ya wanufaika, wakiona kwamba ni kama wametengwa hivi, kwa nini wenzetu wanapata sisi hatupati? Lakini wananchi hawajajua kwamba mpango huu ulianza kwa vijiji baadhi ya vile 40. Tutakapoleta itakuwa imejibu kero zao na itakuwa imerudisha matumaini kwa serikali yetu kwamba sasa ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo alitoa na wakati ule anapita kupiga kampeni kwamba wote wataingia kwenye mpango itakuwa imetimia. Tunafahamu kwamba mnashughulikia nchi nzima, lakini tungeomba sana kwa jinsi ambavyo tumeona wananchi wetu walivyonufaika na kwenda vizuri, basi msapoti mapema, na hakika miaka hii mitano watakuwa kwenye hali ambayo ni nzuri sana.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kabla wakati wanajitambulisha hapa, nimesikia diwani hapa anapiga piga maneno kweli kweli. Huyu bwana tulikuwa naye vijana sijui nini, kaongea maneno mengi sana hapa anasema mimi nitaingia ofisini kwako bila kupiga hodi. Naomba niambie jambo moja. Mimi nimefarijika zaidi kuwa na wewe hapa siku ya leo. Nafikiri wananchi hawafahamu, lakini Mheshimiwa Naibu Waziri kabla ya nafasi hii alikuwa mkuu wa wilaya ya Kongwa. Na katika mkuu wa wilaya huyu ndiye alikuwa naibu katibu mkuu wetu wa wakuu wa wilaya. Tuna uongozi wa mwenyekiti na katibu, alafu yeye alikuwa ni naibu katibu. Kwa mimi nafurahi bado niko na kiongozi wangu. Amekuwa ni kiongozi wangu katika UDC na bado tuko naye katika utumishi wa umma. Mheshimiwa Naibu Waziri, karibu sana.